Mm.
Lakini kwa ujumla wake taasisi zote ndogo za kukopesha zinaitwa taasisi za kifedha.
Mm.
Lakini sasa hizi taasisi za kifedha ndio zimekuwa kidogo zina changamoto.
Mm. Mm.
Aidha, inaweza kawa changamoto kwa wanaokopa au inawezekana ikawa taasisi zenyewe na taratibu zake kuwa ni changamoto kwa wakopaji.
Mm. Mm.
Hizi zote zinategemeana.
Mm.
Lakini tutazame kwa nini mikopo mingi imekuwa changamoto kwa upande wa wakopaji.
Mm.
Nikianza kwenye swala la taasisi zenyewe za wakopeshaji, kwanza ni taasisi ambazo zenyewe zinahitaji faida kubwa ya haraka, wakitumia nafasi ya udhaifu wa kiuchumi wa jamii husika kufanikisha malengo ya biashara zao.
Mm.
Hii changamoto ya kwanza. Kwa mfano, haya majina yaliyoibuka haya ya mikopo ya mtaani ambayo mingi imepewa majina ya hovyo na ni majina ya kashfa, majina yasiyokuwa na nidhamu, majina yasiyokuwa na staha, majina ambayo yanafedhehesha kwenye jamii, yanaleta picha ambayo kimsingi haina maana ya watu kwenda kukopa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano, kuna mkopo unaitwa KAUSHA Damu, kuna mkopo unaitwa Roho Mkononi, kuna mkopo unaitwa Mwendokasi, kuna mkopo unaitwa Utajiju.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa
Subiri basi, twende taratibu.
hii ni mikopo ambayo iko huko Roho Mkononi, mkopo unaitwa hivyo.
Roho mkononi.
Kuna mkopo unaitwa Utajiju.
Utajiju. Eh,
Kuna mkopo unaitwa ambao umezoeleka ndio ule Kausha Damu ambayo lakini hii yote inatokana na maeneo tofauti.
KAUSHA Damu. Huo hata mimi naujua.
Kwa mfano huu Roho Mkononi huu mimi niliukuta Chanika.
Eh, Chanika, Roho mkononi.
Kuna sehemu nimekuta Roho Mkononi. Yaani ukikopa wewe hawakupi amani hata kidogo uliyekopa.
Mm. Mm.
Roho Mkononi. Alafu rejesho lao unaambiwa buku jero tu kwa siku
Mm. Kwa siku 1500.
1500. Sasa kuna kiwango cha kuanzia, lakini mkopo wenyewe naweza kusema kuwa hauna tija kwa sababu si mkopo ambao utakupa faida kubwa ya kimaendeleo.
Haijalishi umechukua kiasi gani. Mm. Mm. Mm.
Unakopa 100,000, unakopa 50,000.
Mm.
Sidhani kama mkopo una tija kwenye umma wa kimaendeleo, sidhani.
Mm. Na kweli.
Yaani wakati mwingine ni mkopo kandamizi, ila kwa sababu nimesema hivi, taasisi nyingi za kifedha ambazo zimeibuka zinatumia udhaifu wa jamii tuliyokuwa nayo kutokuwa na hali nzuri kiuchumi, wao kufanya biashara.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Huu mwendokasi kwa siku ni shilingi 4,000.
Nakuelewa. Na unazijua.
Umeelewa? Yes, sisi wanahabari jukumu letu kufanya tafiti kwa ile unaposikia jambo na kulifuatilia.
Sasa mi naomba tuzungumzie kama baba sasa, kama mume, kama baba nyumbani, mama kachukua mkopo alafu ameshindwa kukushirikisha.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku sasa ndio umegutukana nalo.
Sasa ndo huu nilianza kwanza upande wa wenzetu wakopeshaji.
Mm. Eh.
Wakitumia udhaifu wa sisi ambao uchumi wetu ni mdogo, waweza kupita humu kupata wao faida.
Mm.
Sasa kwa upande wa wakopaji.
Mm.